Usiruhusu msiba wako kuwa kielelezo cha maisha yako. Usiruhusu msiba wako kuwa kielelezo cha maisha yako. Nasema hivi kutokana na somo ambalo nimelifanya katika wiki hii iliyopita. Kuna somo moja nimelifanya linazungumza habari ya kwamba epuka mume wa mtu, kwa sababu mtu ambaye aliwahi kuwa mume wa mtu uko uwezekano akawa na matatizo, ndio maana mwenzako alimshindwa. Epuka, kama utaingia ingia kwa makini. Sasa nimejibiwa na watu wengi kwenye komenti. Watu wengi, kuna walioniambia kwamba bwana, hakuna mume wa mtu. Kuna walioniambia bwana, nimeshachoka habari ya kuolewa, sitaki kabisa hata mume. Kuna walionijibu kwamba bwana, huyo mume wa mtu ndio mimi ninayemtaka, huyo huyo ndio kaisha kuwa na mali, kaishafanikiwa, mimi ndio nataka hizo mali. Kila mtu amejibu cha kwake. Lakini kitu ambacho ninakuletea leo ni kukutia moyo, kukutia moyo wewe ambaye umejikuta kwamba unachofahamu leo ni kwamba nimeshakata tamaa, sitaki tena maisha ya ndoa, nitaishi kama mtu wa kudanga tu. Wewe ambaye leo umeshaamua kwamba ndoa yangu imenitesa, mimi naondoka na mimi naenda kudanga danga na wanaume wengine. Wewe ambaye leo umeshaamua kwamba mimi nimeshachoka na maisha ya kuhangaika na kijana yeyote yule, kwa hiyo mimi nataka mume wa mtu ili tu mimi nichume, chukua chako mapema niondoke. Wewe umeruhusu msiba wako kuwa kielelezo cha maisha yako. Ukiruhusu msiba wako kuwa kielelezo cha maisha yako, utadhani unaishi maisha yako kwa furaha, lakini utakuwa hauishi maisha yako, wanaita Kiingereza to the fullest. Hauishi maisha yako kwa namna ile ambayo Mungu na wanadamu walikusudia, na wewe mwenyewe utakuja kujuta uzeeni. Majuto ni mjukuu. Kwa hiyo mimi leo nakwambia ili uchukue hatua leo, hasa wewe ambaye una umri bado ni kijana, chukua hatua leo kwamba maumivu uliyoyapata kwenye mahusiano, hao vijana waliokuumiza, chukua hatua ili kwamba yale maumivu ambayo mimi nimeyaita kama msiba yasigeuke kuwa kielelezo cha maisha yako. Chukua hatua ili kwamba uweze kupata kijana wako mzuri kabisa. Mimi leo nataka nikutie moyo. Wapo vijana wazuri sana, wapo. Mungu atakupa mume katika hao vijana wazuri waliopo, hata kama ni wachache. Kwa nini wewe usimpate mmoja kati ya hao wachache? Kama vijana wengi wamekuwa sio wazuri, wapo wazuri wachache. Wewe kwa neema ya Mungu unastahili kumpata mmoja kati ya hao wazuri. Chukua tu hatua ya kuhakikisha kwamba unashughulika na yale maumivu kama mtu anavyoshughulika na msiba. Ulikutana na kijana wa kwanza akakuumiza, ukakutana na kijana wa pili akakuvunja moyo, ukakutana na kijana wa tatu akakuvunja moyo. Sasa hawa vijana wamekuletea maumivu ya kukuvunja moyo kama msiba. Wewe malizana na msiba ili usonge mbele kwa namna ipasayo. Haya maumivu waliokuletea yasiwe kielelezo cha maisha yako. Lakini wengine wana misiba ya maumivu kutokana na walioyaona. Aidha aliona mama yake anateswa na mwanaume, aliona wifi yake anateswa na kaka yake, aliona rafiki yake anateswa na boyfriend, aliona shangazi anateswa na mume wake, dada anateswa na shemeji. Hayo yakawa kwako ni msiba. Matokeo yake umeruhusu hayo kuwa kielelezo. Kwa hiyo unasema mimi sitaki ndoa, nimeshachoshwa na habari za ndoa. Wewe ndoa yako sio lazima iwe na kielelezo cha hao wote waliopitia maumivu. Mpenzi wangu, my daughter, binti yangu, sio lazima ndoa yako iwe ni kielelezo cha hao wote waliopitia maumivu. Unaweza kuwa na wewe ndoa yako ikawa paradiso safi. Mungu yupo na anaweza kukusaidia. Kwa hiyo wewe ambaye umefikia mahali unaamua mimi nataka tu mume wa mtu, wewe unataka mume wa mtu ambaye alichuma na mwanaume mwingine, ukifikiria kwamba utakusanya tu mali uangalie maisha yako, kuna siku utajikuta hizo mali sio unachohitaji. Kuna siku utajikuta unamhitaji mtu. Kuna siku upweke unaweza kufanya hadi unywe sumu kwa ajili ya upweke wa kuwa peke yako. Malizana na maumivu uliyopitia, malizana na msiba. Katika maisha ya kawaida ni wachache sana ambao nimewahi kuwaona ambao unakuta mtu amepata msiba. Kuna siku moja, kuna dada alipata msiba wa mtoto wake. Mtoto wake alifariki katika mazingira ambayo yalikuwa ya kuumiza, ya kutatanisha sana. Alifanyiwa unyama sana na wanaume kadhaa kwa njia ya kubakwa, yani vitu vingi vilifanyika kwa yule binti.
Sasa ule msiba ulikuwa umeshatokea. Bahati mbaya binti alikuwa anaonywa na wazazi, hakuwa anasikia, akagonganisha wanaume, kumbe aliogonganisha wakawa sio wanaume wa kawaida, ni wavuta bangi. Nao hawana utu. Wakamfanyia vitu vya kinyama sana mpaka yule binti akafariki. Mama yake aliumia sana. Msaada wa wachungaji, msaada wa viongozi wa dini kujaribu kumfariji, kumtuliza haukuwezekana. Alikuwa analia ule msiba, alilia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akapata pressure, kuna siku akapata stroke akafariki. Kwa hiyo toka alipopata ule msiba, kielelezo cha maisha yake kilikuwa ni msiba. Yaani hata ukiulizia kwa majirani kwamba unamtafuta nani yule mama ambaye ana msiba? Yaani msiba umekuwa kielelezo cha maisha yake. Yaani yeye ni msiba kwa sababu ya ule msiba wa binti. Ni kweli ilikuwa inaumiza sana, lakini neema ya Mungu inaweza kumsaidia mtu kutoka katika ile hali, na kwa neema ya Mungu akaweza kusimama tena, maisha yakaenda mbele. Kwa hiyo wewe ambaye ulipitia maumivu katika mahusiano, aidha kwa kuona wengine wanateswa au wewe ukateswa, mimi leo nataka nikutie moyo kwamba unaweza kumaliza huo msiba na ukaanza tena maisha yako kwa upya na ukapata mwanaume mzuri wapo. Chukua hatua. Hatua za kuchukua. Hatua ya kwanza, fanya tu maamuzi kwenye akili yako kwamba mimi naweza kutoka kwenye hii hali sio ya kawaida. Mimi leo nataka nikusaidie kuona hiyo hali ulionayo ya kwamba sitaki tena ndoa, ya kwamba mimi nitadanga tu na waume za watu, nichukue tu mali niondoke, ya kwamba mimi hivyo hivyo hivyo, vitu ambavyo vimetokana na maumivu. Nataka nikuonyeshe kwamba hiyo hali sio ya kawaida. Nimejibu baadhi kwenye comment walioniandikia, nimejibu baadhi kwamba tafuta mwanamke mtu mzima, tafuta mwenye miaka 60 kwenda juu, 60, 70, mtafute. Anaweza kuwa labda bibi yako, shangazi yako ambaye anakupenda hasa. Tafuta kamuulize, uliishi bila kuwa na mume, hivi maisha hayo uliyachagua? Akupe majibu. Alafu mpaka sasa unajisikiaje? Kama ungekuwa umerudi kwenye ujana kama nilivyo mimi, ungefanyaje? Atakupa majibu. Leo unaweza ukafikiri na chuma tu mali, lakini iko siku majuto uzeeni yatakufikia na utakuja kugundua umepoteza maisha yako kwa namna mbaya sana. Kwa hiyo tambua huo msiba ulioupitia wa maumivu, wa kuumizwa na vijana, kuumizwa na wanaume, kuumizwa na wanaume wanaotesa watu kwenye mahusiano yao na ndoa zao. Tambua kwamba huo ni msiba, alafu fanya maamuzi. Hatua ya kwanza ni maamuzi ya kichwa chako kwamba mimi sitakuwa msiba, hautakuwa kielelezo cha maisha yangu. Maumivu niliyoyapitia yatakuwa kielelezo cha maisha yangu. Maumivu niliyoyapitia nimeyapitia, nitavuka, nitasonga mbele na maisha yangu. Kwanza ni kuamua kichwani, kwa sababu akili ikishaamua sasa utatafuta msaada. Hatua ya pili kwenye kutafuta msaada, katafute msaada wa therapy, wa counseling. Kuna matibabu kabisa ya wanaita matibabu ya afya ya akili. Kwenye hospitali sasa hivi kuna wataalamu. Lakini mimi nakushauri hata ukitumia wataalamu wa hospitali, nenda katumia wataalamu kwenye dini yako pia. Wale wataalamu ambao wamesomea counseling, wamesomea saikolojia, lakini pia ni watu wenye imani, kwa sababu wao watakuongezea kitu cha kukuombea, kwa sababu hivyo vitu vinatakiwa kuondolewa pia kwenye ulimwengu wa roho. Hayo maumivu huwa yanapanda vitu ndani, vinatakiwa kuondolewa pia kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya hapo sasa utajikuta unaweza kupata hatua taratibu za kuponywa ili urudi kuwa kwenye hali ya kawaida, na wewe utakuwa mke mwema, mke mzuri, na mke mwema mwenye tabia njema ndani anavutia wanaume wema. Hivyo ulivyo, hata wanaume utakaovutia watakuja tu kukuongezea maumivu, kwa sababu wewe mwenyewe unafanana nao, ndani umejaa maumivu. Utaishia kuumizwa na kuumia wengine, alafu maisha yako yatapotea. Wakati sisi tunakuhitaji sana wewe binti, uponywe hayo yaliyopita, uolewe vizuri, uzae watoto wazuri watakaolelewa pamoja na baba na mama kwa ajili ya familia yako, lakini kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya msikiti wako, kwa ajili ya dini yako yoyote ulioko, lakini kwa ajili ya taifa hili la Tanzania na dunia nzima. Tunahitaji uwe mwanamke mwema kadiri Mungu alivyokuumba, sio huyu aliyeumizwa ambaye anapeleka maumivu na uharibifu katikati ya dunia.